Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yana tulisimama au tulianda kuinua hatua kutaka kuisoma hii hakika iliyoelezwa na sura hii tulionayo. Waqad khaba man dassaha, na amefeli, ameanguka kwenye matatizo, ako katika usumbufu ule ambao kwamba ameichafua nafsi yake. Kwa hivyo masdaru saada, matimbuko ya kusuudika, wa masdaru shaqa, na matumbuko ya usumbufu na matatizo ni nafsi. Na vipi wewe utaamiliana nayo nafsi yako? Kadhia kama hii, ndugu zangu Waislamu, ya tazkiyatun nafsi imetukua muda mrefu wangu kutafuta mlango wa kuingilia. Sura iliyo pana na sura iliyo na milango mingi. Kila nilipokuwa nikiketi kufikiria nitakuya kuzungumza na nyinyi kuhusu kadhia hii, mahala pagumu pamezonisumbua sana ni wapi nitaanda. Kila nipaonapo hupaona hapa pastahiki zaidi, tuande. Na kila nikiangalia hucha isiye ikabadilika darasa yangu ya tafsiri ikawa sasa ni darasa ya akhlaq au ya falsafatul akhlaq, filosofi ya maadili. Sitaki kuzungumza akhlaq kwa maana hapa tutazungumza kama darasa zitakazokuwa ya urongo na nini, la, misingi ya kiakhlaq. Sitaki pia tutoke sana, lakini kadhia ni muhimu sana katika maisha yetu. Na mahala pa kuanda nimeona ni ande mahala alipoanda mtaalamu au wataalamu wawili, si wa Kiislamu, wa Kigiriki, wataalamu wa Kiyunani, Sokrat na Arasto. Hawa walipotaka kumzungumza mwanadamu walimuanda hapa katika kadhia hii tulionayo sisi, kwamba kila binadamu aloinukia katika maisha kutoka mando wa kumea nyee zake na kutepuza nyaa zake za mikono, kutoka kitoto yani, kila mwanadamu apenda raha. Hakuna atukiao raha isipokuwa ikiwa ana upungufu katika ubinadamu wake na ana walakin katika ubinadamu wake. Hii ndiyo hakika ambayo nataka tuande nayo. Kila mwanadamu apenda raha, kila mwanadamu yuwaikimbilia raha na kuizengea mbio zake zote endazo. Kila akiamka asubuhi huzengea nini? Huzengea saada, raha, na hukimbia shida na usumbufu. Na kila binadamu hutumia juhudi zake zote kwa uwezo wake, awe katika mazingira yoyote anayoyaishi, awe katika hali yoyote anayoishi, kila mwanadamu yuenda mbio na kutumia juhudi kuhakikisha raha na kukimbia shida na balaya. Kwa hivyo natija ni kwamba kila mwanadamu ataka ukamilifu, kila mwanadamu ataka saada, kusuudika na raha, na kila mwanadamu yuwakimbia shida na usumbufu. Na hapa ndiyo utampata Sokrat anena katika baadhi ya zitabu zake maneno haya mafupi ambayo ndio hakika atakatuande nayo. Anena, yabhathu al-insan Mwanadamu kazi yake yuwatafuta anil mut'ati wassaada, raha na kusudika. Hii ndio kazi ya mwanadamu. Wala hamma lahu illa hadha, na usisikie hana hamu nyingine binadamu inaomshawishi akili yake isipokuwa ni hili. Maanake ukimwona mtu ushawishika huzengea senti. Senti uzengeazo watakufanyia nini? Wataka tu kutia kwenye fremu uziangike nyumbani? La, hakuna ambao kwamba una hadafu ya senti kama senti. Ni mwisho atakutaia huzengea senti, nitaka kufanya kadhaa kadhaa. Ni kwa nini nitaka kufanya kadhaa? Chochote unachokifuata katika maisha yake, mkomo wako kitakufikisha kwenye raha, kwenye mutaa, kwenye saada. Kama nikinena mutaa isifahamike kwamba mimi huzungumza mutaa ya ndoa. Mutaa kwa maana ya kilugha, kila mtu yuwatafuta saada na raha na ladha ya nafsi yake. Haya ni maneno ya Sakrati. Twende kwa Arasto. Pia katika baadhi ya vitabu zake anena maneno haya, anena lilinsani fi amalihi ghaya, kila binadamu kitendo chochote anachokitenda ana lengo. Hakuna anayefanya kitu bila ya lengo. Chochote unachokifanya una lengo, ingawa tukhtalifiana lengo la faa halifai, lakini hakuna binadamu anayefanya kitu bila ya lengo. Hata mvutaji bangi akivuta bangi ana lengo katika kule kuivuta bangi kwake. Kwa hivyo atwambia Arasto kwamba likulli insanin fi amalihi ghaya, ana lengo. Walilghayat, na malengo yote ya zitendo za binadamu ambayo anayetaka, darajatun wa maratib, yana ziwango. Kuna toto, kuna katikati, kuna kubwa zaidi, kuna la muhimu, kuna ambalo kwamba si la muhimu sana, kuna la muhimu zaidi. Malengo yako katika zitendo zako yako katika zipimo fulani, lakini ataka kusikilia kwenye natija, illa anna ghayatal ghayat, lile lengo la mwisho, lile la daraja ya juu. Arasto atwambia lengo la malengo yote ni nini? Walmatlubu almutlaq, na matakwa ya mwisho ya mwanadamu, la shakka huwa saada, hakuna shaka isipokuwa ni kusuudika. Raha ya mwisho ya mwanadamu, lengo la mwisho ni kusuudika. Walakinna nas, lakini watu yarauna saada fi umurin mukhtalifa, waiona raha katika mambo tofauti, lakini wote kama ule mshairi alinena, ibaratuna shatta wa husnuka wahidun wa kullun ila dhaka alkamali au ila dhaka aljamali yushiru. Uzuri wako ni mmoya, lakini maneno yetu ni tofauti, tungo zetu ni tofauti, maneno yetu ni tofauti, lakini sote twashiria uzuri mmoya. Namwambia husnuka ibaratuna shatta, ibara zetu ni tofauti, lakini wa husnuka wahid. Kwa hivyo Arasto anena watu wote wakubaliana kwamba watafuta saada, watafuta raha, lakini wakhtalifiana katika mambo ambayo yatatupa raha yapi? Hapa watu hukhtalifiana. Nini ninachokitaka? Ninachokitaka mimi kuanza nacho, mlango nitakao kuingia nao ni kwamba mwanadamu ana maumbile ya kupenda saada, na hii wataalamu wa katika dirasat insania wa kumsoma binadamu wayamkuwa gharizatu hubbil kamali wasaada, kwamba mwanadamu ameumba, usitafute sababu, ni zitu za kinini, za kimaumbile. Ana maumbile yuwatafuta raha ya nafsi yake. Kama wewe unapotafuta kula, unapotafuta mwanamke, unapotafuta kuvaa, unapotafuta kujenga nyumba mzuri, hizi ni gharaiz. Gharaiz yani ni zitu za kimaumbile Mwenyezi Mungu amezitia ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo mwanadamu ana maumbile ya kutafuta nini? Ukamilifu.
Ana maumbile ya kutafuta nini? Saada, raha na kusuhudika. Isipokuwa tatizo ni moya. Wanadamu wote wakubaliana kwenye nukta hii, lakini wakabiliwa na tatizo moya. Tatizo ni kwamba ni ipi hiyo saada? Raha ni ipi? Ni upi huo ukamilifu? Baada ya kuwa sote twakubaliana kwa maneno ya wataalamu hawa kwamba sote twatafuta saada, sote twatafuta ukamilifu. Ni upi lakini huo ukamilifu? Ni ipi hiyo raha? Kwanza. Pili, ni ndia gani baada ya kuijua raha ni hini, ukamilifu ni hunu, ni ndia gani ambayo kwamba tutaifuata itatufikisha kwenye huo ukamilifu? Ni ala gani tutazitumia kufika kwenye hizo? Ni zombo gani? Hapa ndio watu wamekhtalifiana, na hapa ndipo penye mjadala, na hapa ndipo penye jibu, kwa sababu hakuna mtu atatoka kuzengea kitu asokijua. Hatutokuona wewe ushishie majembe hukakawana nayo na mitaimbo huvunda tiati, ukifukua tukikuuliza huzengea nini? Huzengea mai. Wayayua hayo mai? La, si yayui. Sasa wewe utafukua, utayapita, utayaona, utakuwa wewe huendelea vipi? Utazengea kitu ambacho kwamba hukiyui? Husikia tu kuna mai, lakini huyayui, ni kama jiwe, ni kama karatasi, ni vipi? Wewe ukakewene, hakuna. Kwa hivyo sote henda mbio sisi, na hapa ndipo tatizo ndugu zangu. Ndio mara nyingi mtu aweza kupoteza masaa mingi kwa kukizengea kitu, akaja mwingine akakizengea kitu kile kile kwa dakika 5 na akakipata. Tofauti ni kwamba huyu alikuwa hayui analolifanya, hayui anachokizengea, na hayui ni ndia gani atakizengelea kile kitu. Tukia katika ulimwengu wa kusoma yo, ulimwengu wa kusoma tu, tukitaka kutoa mfano yo, ni vingi yo wakishaoma siku ukamwona mtu wewe asubuhi na mtana uengete mijitabu zitabu 20 30 na mabegi, enda huku akirudi huku, akiingia kwenye mtihani hamna kitu, hapati chochote. Kisha ukamwona mwingine saa 10 huko mpirani hutesa, usiku ametukua zitabu zake, ameingia klasi, amesoma pengine kutoka saa 1 mpaka saa 3 au mpaka saa 4, amefunga kitabu, mpanda kitanda chake, amelala. Humuoni kukakawana mno, wala saa zote uongete zitabu, wala hana time ya kuoga, wala time ya kuteza, wala yoyote. Na watu wawili hawa wakaingia kwenye mtihani, ule atwalio kwa masaa mingi, ule akeshio mno akaanguka, ule akapasi. Tatizo liko wapi? Tatizo ni pengine ule alikiketi na zitabu hayui akizengeacho. Kitabu cha peji 500, pengine yeye amesomeshwa topic katika skuli, zile topic ziko kwenye chapter fulani tu za kile kitabu, si kitabu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na katika kila chapter pengine ni kurasa fulani tu yakizisoma ashatosheka na yale mambo anayoyataka, lakini kwa kutoelewa ni kipi anachokitafuta na atakipata vipi na atakitoa wapi, akawa atakuwa lazima asome kama juzu ya Ramadhani. Sasa awe ataanza kutoka bismillah kwenye kitabu mpaka mwisho, na maalumati yaingiliane yamdanganize, awe hayui amehifadhi, ye hutia kama atiao kwenye kompyuta. Siku akiulizwa swala hayui liko wapi. Hii ndio mfano tu mdogo tuweza kuuona kwamba waweza ukatumia energy kubwa sana, nguvu zako nyingi, ukatumia wakati wako mwingi kwa kutafuta kitu, lakini kwa kuwa hukiyui kile kitu na huyui utakipata vipi, usiweze kufika. Sasa tatizo liko hapa ndugu zangu, wanadamu hawana ikhtilafu kwamba sote twatafuta raha, sote twatafuta ukamilifu, Sote twaafikiana kwamba ni maumbile ya mwanadamu tofauti na wanyama wengine. Punda kila ukiamka asubuhi ni ule ule, ukirudi kabla ya miaka 100 ni ule ule, hana mabadiliko kwenye maisha yake. Sitaki kuyatangulia mambo, tutakuya. Shahid Mutahhari, mmoja mwana falsafa wa Kiislamu, katika kuifasiri ile wal asri innal insana la fi khusri, aliposikilia kwenye hii mwanadamu uko kwenye hasara, anena mwanadamu yoyote amehasirika, aloamini na soamini, uko kwenye hasara. Na hii ni nadharia muhimu ya Kiislamu katika kumsoma binadamu, kwa sababu binadamu ni tofauti na ziumbe wote. Binadamu akizaliwa huzaliwa hamiliki ubinadamu hata chembe, kinyume na wanyama wengine. Mwenyezi Mungu akimuumba paka, ule paka akitoka matumboni kwa mamake hutoka na upaka wake. Kwa hivyo hahitaji chuo wala nasari wala skuli wala university wala college za kwenda kumfundisha yeye upaka wake, za kwenda kumfundisha yeye panya atamuinda vipi na atamshika vipi. Akizaliwa huzaliwa na upaka wake kwa ukamilifu, hataki shule. Punda akizaliwa huzaliwa na upunda wake, na ng'ombe akizaliwa huzaliwa na ng'ombe wake, na nyuki akizaliwa huzaliwa na unyuki wake. Kwa hivyo hata kikwenda kufundishwa asali ataiunda vipi, wala atatanganya vipi ziungo mpaka ile sukari haikuzidi, wala ukali haukuzidi, wala arki haikuzidi kwenye yale mai. Lakini binadamu akizaliwa huzaliwa sufuri, hamiliki chochote katika ubinadamu wake. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamuyui chochote. Ukurasa mweupe kama alivyosema al-Imamu Ali alayhi salam katika wasia wake akimuhusia mwane al-Imamu al-Hasan, amwambia wa'lam ya bunayya, yua wewe kijana changu, anna al-hadath, kwamba hawa vijana watoto, kal ardhi al-khaliya, ni kama ardhi iliyotupu isokuwa na chochote. Ma ulqiya fiha qabilathu, chochote unachokitupa kitamea. Kurasa mweupe, hatumiliki chochote. Sasa tusende mbali, vipi tutaitafuta saada? Ni nini hiyo saada? Hapa ndipo watu wamekhtalifiana, na ndiyo yale maneno niliyoyasoma nyuma ya Arasto aliponena kwamba kila mwanadamu yuwatafuta saada, walakinna nnasa yarauna saada fi umurin mukhtalifa, lakini watu waiona saada katika mambo tofauti. Fabadun yaraha fi ladha, kuna baadhi wao raha yao ni ladha, ima ni ladhatu nisai ama ni ladha ya kadhaa, lakini wao maisha yao ile hadafu yao ya mwisho ni ladha, hakuna raha zaidi ya hapo. Iko na ni falsafa iko na ni madhhabi yako na yana na wafuasi wake. Wa ba'dhun yaraha fi tharwa, Arasto anena kuna wengine ukiwauliza raha ni nini, ni senti. Kwa hivyo yeye maisha yake ni kwenda mbio kuzizengea nini, senti. Hii ni falsafa, ni madhhabi yako, yana na wafuasi wake. Wa ba'dhun yaraha fil jah, aendelea Arasto anena, wengine waona saada ni jaha, ni utawala, ni ukubwa, ni madhhabi yako, ni filosofi iko hii, ina na wafuasi wake. Wahakadha. Kwa hivyo na kila unapoiona saada ni hii, ukiwa ni senti, maana yake ni kufanya nini wewe? Ni kuzengea senti tu katika ulimwengu. Ikiwa ni ladha, ni kuzengea ladha tu. Na hivi ndivyo tunavyotofautiana ndugu zangu Waislamu, sisi binadamu. Na hapa ndipo mahala watu watakawaswahihishiwe, na hapa ndipo watu ambapo kwamba mara nyingi huhitaji mato ya kuona mbali. Ndio zile hisabu ziazo zile zetu, lazima tuwe katika maisha yetu Tukifasiri Qur'ani sasa, na ndio nikamwambia tutaka tuteremke sasa kusahihishana na kuwekezana. Ndio hizi hisabu zetu tulionazo sisi za viongozi, za wabunge, za makonsela, katika tatizo kubwa ambalo kwamba umma wetu uko nalo mpaka sasa, hauelewi ni nini lengo la kuwa na mbunge, ni nini tunachokihitaji sisi kwa mbunge, ni nini saada tunayoitaka tujengewe katika humu wetu. Bado mpaka sasa hakuna sura wazi katika akili zetu, hatuna target tulionazo ama goals ambazo kwamba sisi tuko nazo mpaka sasa ni zile ambazo kwamba ni qaribatul mada, ni zile ambazo kwamba hazipiti pua, nta ya pua yetu, mato hayaoni mbele hapa. Ndio yale sasa 500, 500, 200, kwa sababu ule anayetasarrafu vile uko katika ile falsafa ya ladha. Yeye aona siku ile yatosha, yeye awe ameweza kuikamilisha raha yake ya siku ile ya ladha ya kinafsi. Ikiwa atasaga siku ile, ikiwa atakwenda kuzinunulia mshaini, ndio wenye kunena wao wenyewe, avae siku ile, ikiwa hasba ladha ile anayoiona yeye. Hii ndio tatizo tulilo nalo sasa. Hapa ndio mlango ambao mimi nimeanza nao. Tukitaka kuingia kwenye masala wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Huwa tutaka kwamba tufahamu kila binadamu, twakubaliana, twatafuta saada, twakimbia shida, lakini twakhtalifiana ni ipi saada, ni ndia gani tutazitukua. Kabla siangia kwa binadamu hunena nini, kabla ya kuingia katika rai za binadamu, turudi katika Uislamu kwa ufupi mwanzo, kisha nitarudi kwa urefu. Tuulize Uislamu wazungumza nini kuhusu suala hili, mbali na qila na qala, mbali na maneno ya watu, mbali na mazungumzo ya watu wanaozozana. Uislamu watuambia nini? Ni nini raha ya binadamu, ukamilifu wa binadamu, mpaka kuambiwa amekamilika, na ule anaofuata ni upi, na ataufuata iye, na ndia zake ni zipi? Uislamu watujibu kwa ufupi. Yula mtazamo wake wa kumwangalia binadamu, maumbile yake, ameumbwa vipi, watuambia sisi qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saada yako, raha yako, ukamilifu wako kama binadamu ni tazkiyatu nafsika. Isafishe nafsi yako, ile nafsi yako, ijenge nafsi yako. Na mwenye kufaulu ni mwenye kufanya zitu hizo, na mwenye kufeli ni mwenye kuata kufanya zitu hizo. Hili ndio jibu la Kiislamu. Na baada ya Uislamu kutoa jibu hili katika aya nyingi, takuya kuzisoma baadaye, haukutosheka, bali umejenga mikakati, umetuwekea barabara na ndia, na ukatuwetea zombo za kutusaidia kufika katika mahali kama hapa pa ukamilifu. Haya tutakuya kuyazungumza kwa urefu mbeleni, ambao moya katika misingi muhimu ambayo kwamba iko ya Kiislamu iko hapa. Lakini ndugu zangu Waislamu, huwezi kuufahamu Uislamu wazungumza nini kuhusu kujengwa wewe, kuhusu kusikilishwa wewe katika saada na ukamilifu, mpaka suala uliande nyuma zaidi. Suala liande nyuma zaidi. Tukitaka kuuliza Uislamu saada ni nini na tutafika vipi kwenye saada, suala lataka liande hapa. Ni nini lengo la kuishi sisi? Kwa nini tuishi sisi? Swala muhimu hili.
Na vingi hulikimbia suala hili, hawataki kujiuliza, hawataki kuliuliza, hawataki kulisikia likiulizwa, kwa sababu ni suala lifuete nyuma yake majukumu. Ni suala ambalo kwamba ukilisikiza ukalichambua litakukera, litakufanya ujirudie maisha yako. Kwa nini waishi wewe? Kutoka azaliwe binadamu, hili ni swala liko kwenye kichwa chake, katika yale masuala matatu muhimu. Natoka wapi? Kwa nini niko mimi? Nani amenieta? La kwanza. Naenda wapi? Na nikisha kufa mwapi twendao? Mbasi yamezia ama kuna nini? Haya mawili siyataki. Na hapa nilipo nafanya nini? Nini lengo la kuishi? Tukiinua hatua tena kutaka kwenda mbele, twakutana na suala lingine. Tukitaka kulijibu suala hili, nini lengo la kuishi? Kama Waislamu twataka tujiulize, nini lengo la kuwetwa mitumi? Kwa sababu sisi twaamini kama Waislamu kwamba mitumi wameetwa hapa duniani kukusaidia wewe binadamu. Ni nini kilichowaeta kusaidiwa wewe? Ni kipi? Tumetoka, kwa nini tumeumbwa? Kwa nini tuko hapa? Sasa twaenda tuwauliza mitumi, mmekuja kufanya nini? Tukiliwata swala hili, tukitaka kulijibu twagongana na la tatu. Suala la tatu latuuliza, kwa nini umeumbwa wewe? Hili la tatu litakupa majibu yote ya nyuma. Nyuma, kwa nini twaishi? Tumezungumza kwa nini twaishi, tumeliuliza kwa mtazamo wa kutokuwa na kuamini Mungu. Liko pana zaidi. Kwa nini twaishi? Tuwe tumekuwa kwa nature, tuwe tumeumbwa. Tumerudi tumelitupa kwa mtazamo wa imani ya kuweko Mungu. Kwa nini wameletwa mitumi? Kwa nini Mungu ametuumba? Hili la mwisho tukilijibu tajibika yote. Ndio utakayo kuona ni nini saada katika Uislamu. Kwa sababu mitumi hawakuya na kazi tofauti na kazi alotuumbia nani? Mungu. Mungu alipotuumba ametuumba kwa lengo. Na tahadhari, si lengo linaomnufaisha yeye, sababu Mungu hahitaji wala hana upungufu. Ni lengo linalotunufaisha sisi tulioumbwa. Mitumi wamekuja kutushika mikono ili watusaidie kufika kwenye lile lengo ambalo Mungu ametuumba kwa ajili ya lengo hilo. Ni lipi? Pengine utanijibu kwa haraka haraka, uniambie wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anatuambia hakuumba majini wala binadamu kuhusu ibada, lakini hilo si jibu la mwisho. Ibada ni nini? Nakuuliza, ni kuswali na kufunga. Kwa nini waswali? Nini lengo la kuswali? Nini lengo la kufunga? Nini lengo la kwenda haji? Kwa hivyo ibada si lengo la kuumbwa. Ibada ni katika chombo cha kutufikisha sisi kwenye lengo la kuumbwa. Pengine haya maneno yaweza kuonekana makubwa hayo. Ibada sio lengo la kuumbwa binadamu, bali ibada ni chombo cha kukusaidia wewe kukufikisha kwenye lengo la kuumbwa binadamu. Ni kama ndege. Unapopata ndege, unapopanda ndege au unapopanda gari, si lengo lako kupanda gari, si lengo lako kupanda ndege, ni lengo lako kusikilia pale unapokwenda. Lakini mara nyingine huenda ukazubaishwa, ukawa na ile ndege, ukatolewa zakula, ukatolewa majuizi, ukasahau, ukafikiri wewe umekuwa sasa huishi ndegeni. Kwa hivyo swala, saumu, haji, ibadat sizo malengo. Kwa hivyo sijajibika ukiniambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Nini lengo? Lengo ni kumuyua Mungu, kama ilivyonena hadithul Quds kwamba mimi nimeumba. Mwenyezi Mungu anena katika hadithul Quds, ni sikuumba ziumbe kwa sababu ya boring, kwamba mimi mketizie, sina wa kunena naye, sina wa kuzungumza naye, ulimwengu peke yangu. Ndio kana afadhali niumbe binadamu nga pate watu kunikerakera. Tumefahamiana? La, Mwenyezi Mungu anena sio sababu ya kuumba, wala sikuwa mimi sijulikani, kwa hivyo nikaumba ziumbe ili mpate kujulikana, nipate umaarufu. La, si sababu hiyo, bali nimewaumba ziumbe wao waniiwe mimi, kwa sababu wao wakiniua mimi watakamilika, watasudika. Kimuyua Mwenyezi Mungu haqqal maarifa, utasikilia katika kilele cha ukamilifu wa ubinadamu, utasikilia katika kilele cha saada ya kibinadamu, na hapo ndipo ambapo kwamba itakuwa umefika kwenye goli inayotakikana. Hili ndio lengo la kuumbwa wewe. Kwa hivyo unapowekewa hizi swala, unapowekewa hizi saumu, hizi ziko katika zile takuya, katika zombo za tazkiyatun nafs, katika kuilea hiyo nafsi na kuipandisha ngazi baada ya ngazi, ngazi baada ya ngazi, mpaka ufike kwenye ule ukamilifu, na hakuna mkomo wa ukamilifu. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponena, as-salatu mi'rajul mu'min, sala ndiyo miraji ya Muislamu. Miraji ni nini? Ni kupanda, ndio maana ya miraj, kwa sababu ile safari ya Mtume iliyamkuliwa miraj, kwa sababu Mtume alipanda kwenda mbinguni, akaingia mbingu baada ya mbingu. Kwa hivyo sala yako ndiyo miraji yako ya kupandisha ule ubinadamu wako, ndio maana ya swala. Saumu umeambiwa yuzi hapa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Nini lengo la kufunga? La'allakum tattaqun. Ndio hiyo qad aflaha man zakkaha au faalhamaha fujuraha wa taqwaha, zote ni hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lengo la kuumbwa binadamu, tukirudi kwenye swala la mwisho, kwa nini Mungu amekuumba ukamilike? Vipi utakamilika? Kwa kumuyua Mungu. Vipi utamuyua Mungu? Au vipi utakamilika kwa kumuyua Mungu? Kwa kuiyea nafsi yako, tazkiyatun nafs. Sasa turudi lile swala la nyuma, kwa nini Mungu ametumiliza mitumi? Mitumi wametumilizwa wae kukushika mkono katika kukuongoza kupanda hiyo ngazi ya nini? Ya ukamilifu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Katika misingi muhimu, malengo muhimu ya mitume ni nini? Wayuzakihim. Ndio hiyo kad aflaha man zakkaha. Mungu ni yule ambaye kwamba ametumiliza katika watu au kutokamana na watu wasojua kusoma kilichoandikwa wala kuandika, amemtumiliza mtumi minhum, akitokamana na wao. Kazi yake ni nini? Yatlu alaihim ayatihi, awaitea aya za Mwenyezi Mungu, mifumo ya Mwenyezi Mungu, kanuni za Mwenyezi Mungu ambazo zote zatumikia lengo moja, ni tazkiyatun nafs. Kwa nini? Yatlu alaihim ayatihi wayuzakkihim, na huwasafisha wao, huwayea wao. Ndio hii kad aflaha man zakkaha. Turudi la nyuma zaidi, kwa nini tuko kwenye maisha? Kama mmeyahifadhi maswali, tulianza nyuma, kwa nini sisi binadamu twaishi? Tukaenda la pili, tukaenda la tatu, kuyajibu twarudi kinyume nyume. Kwa nini sisi twaishi? Sisi twaishi kwa ajili ya kutafuta saada. Sisi twaishi kwa ajili ya kutafuta ukamilifu. Hatuishi kama ng'ombe na paka. Paka hana cha zaidi anachokitaka, kwa sababu alipozaliwa alipoa upaka wake. Kwa hivyo hakuhitaji Yatlu alaihim ayatihi, hakuhitaji kupekewa mtumi wa paka yuzakihim, hakuhitaji kupekewa mtumi wa paka yuallimuhumul kitaba wal hikma, wala kuwafundisha namna ya kuinda panya wala namna ya kutengeza asali. Wale wana upaka wao, na ndio utamuona paka wa miaka ya 1000 iliyopita ndio paka wa yeo, hakuna tofauti. Hatujaona sisi zile civilization, hadharat mukhtalifa, staarabu tofauti mbalimbali za paka wa Misri, wa Kigiriki wa zamani ule na paka wa yeo. Wala binadamu hayaketi kwenye hizo World Heritage na kwenye masala ya nini ya turathi na nini, zikawekwa kwamba kuna utamaduni wa paka, kuna na utamaduni wa paka wa Amu na utamaduni wa paka wa Mombasa. Paka wa Amu na wa Mombasa ni sawa sawa, kwa sababu upaka ni mmoja na hauzidi haupungui. Lakini binadamu vayana si wayeo na wayeo si wa kesho. Licha wayeo si wayana mngine, yani wewe kabla ya yeo si wewe na baada ya yeo si wewe, si wewe kabisa. Na kila mmoja akitaka kujijua kwamba yeye si yeye wayana, arudie fikra zake, ajisome. Na hii ndio tatizo la mwanadamu. Wewe rudi au anda, mawili moyale. Kiwa umeshapita rudi, kama huyapita anda. Kijana wa miaka 7 muweke, mwambie wataka nini, au rudi nyuma zaidi. Kijana wa miaka 3 ngia na begi la senti, mwambie senti hizi baba wataka nini? Umwangalie ule kijana anavyotasawar saada kwake nini na kamali kwake nini. Atakwambia ntaka kidude, ntaka kigari, ntaka video game, ntaka hizo. Ndio upeo wa mato yake wa kuona ukamilifu na fikra zake ni hizo. Ukipanda naye apanda, atakwambia nitaka baskili, nitaka video sasa yenyewe na TV na kadhaa. Akia kwenye miaka 15 utaziona wewe mwenyewe ukirudia maisha yako, kama ushapita hizi stage, mahitaji yako katika kila stage yalikuwa tofauti. Na hapa ndipo tatizo kubwa linalomkabili mwanadamu. Henda akaamua kuchukua misimamo fulani kwa fikra za umri fulani, kisha akifika umri fulani akaona, kwa nini mimi nilifanya vile, na akawa yuwalaumu. Usilaumu. Ndio pale akanena, lau nitarudi kuwa kijana, mimi nimepoteza wakati sana skuli, wayua ilikuwa mipira ni nini, lao Mwenyezi Mungu seyao, angalia chances zimetoka yao, ungelikuwa tumekuwa na sisi tuko katika ngazi kubwa kubwa. Lakini watu usahau, hawajikumbushi kitu kimoja kwamba lao Mungu atakurudisha kijana, atakurudisha kwa akili zile za ujana, hatakurudisha kwa akili hiyo. Maanake wewe huwa ukinena lao Mungu atanirudisha niwe kijana ili nipate kurakibisha yale matatizo lonayo katika hono ujana. Ni kule kuteza mpira, ni kule kwenda kujepa maembe ya watu, ni kule kwenye kuangusha madafu ya watu, ni kule kwenda mkaoni mkate ushaputa. Kwa hivyo utarudishwa kijana bila ya ujana? Yani uwe ni mtu mzima kijana? Haiwezekani. Na ndiyo siku ya Kiyama tutanena maneno haya jamaa. Pia Mungu atusalimu na siku hiyo. Ndio pale atanena qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mwenyezi Mungu atamwambia kalla, atakunena natamani lau narudishwa siku ile ya laitani kuntu turaba. Tena sasa natamani mtanga, lau narudishwa ulimwenguni, nitarakibisha, alikuwa siswali nitaswali, alikuwa sifungi nitafunga, alikuwa nkadhaa. Lakini we husahau kwamba utakapokurudishwa ulimwenguni utarudishwa vile vile na hawa yako na shahawati zako na raha za kilimwengu zile zile zilokufanya usiswali wakati ule zitarudi zile zile, hutorudi kama malaika. Kwa hivyo utayaona yale mahitaji ambayo yabadilika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ukamilifu twaweza kuuona sampuli kulingana na steji za maisha yetu, na tukapoteza wakati mara nyingine. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, ukamilifu, saada yako, Raha yako katika hii dunia ni kuitakasa nafsi yako, ni kuitengeza nafsi yako, na ndiyo Mwenyezi Mungu akakwambia qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hii ndiyo lengo. Vipi tutakwenda? Ni ndia gani tutazifuata? Haya ni mambo insha Allahu taala.